Na baadhi ya viongozi wa mrengo wa Linda Mwananchi wakiongozwa na gavana wa Siaya James Orengo wamekosoa kiongozi wa chama cha ODM Oburu Odinga kuhusiana na matamshi yake wakati wa kutiwa saini kwa mswada kuhusu utajiri huru katika Ikulu, ambako alionya wanasiasa dhidi ya kuhujumu miradi ya serikali. Viongozi hao walidai kwamba Oburu anatetea maslahi tofauti badala ya kuangazia mahitaji ya mwananchi. Wakati huo Orengo alisema mrengo wa Linda Mwananchi umeanzisha michakato yake ya mashinani katika eneo la Pwani ambako utazuru kaunti za Mombasa, Kwale, Tana River, Lamu na Taita Taveta ili kutangaza sera za mrengo huo. Alihimiza viongozi wa upinzani kuwa na umoja katika azma yao ya kuleta mabadiliko humu nchini.
Ile ningesema sisi kama wapwani na sisi watu kama Linda Mwananchi tumemandate Mheshimiwa James Aggrey Orengo.
We have started in the coast because Linda Mwananchi is a national movement. It's not a travel movement. And I'm trying to appeal to everybody, more particularly us in Linda Mwananchi. Nobody should drag us to make Linda Mwananchi to be seen like a tribal arrangement. We don't want a tribal arrangement. It's a national movement. And the coast has always been important in the national movement to bring change in the country.